Kwa sababu watu ambao wana macho na masikio walisikia Raila akisema anachonena Sifuna ni mimi nimenena, na tulisikia Raila kwa mdomo wake, anachonena Sifuna ni Raila amenena.
Haujambo popote ulipo, karibu kwenye siasa. Leo tunachambua siasa. Bila shaka hii ni Jalango TV, ninaye mwenzangu hapa Penina Rasugu TV, na mbele yetu ni mtumishi wa Mungu Apostle Askofu Kipenda Israel Yohana. Karibu sana Askofu.
Asante sana Jalango TV na Penina Rasugu TV. Karibuni sana mahali hapa.
Alright, pia karibu sana kwenye makala haya. Askofu, watu wengine wanalinda mwananchi, wengine wanalinda ground. Wewe kama askofu, sijui watu wafuate lipi, watu wafanye nini? Kidogo hatuelewi.
Jambo la kwanza nitazungumza hivi. Hakuna jambo ambalo litatendeka katika ulimwengu huu kabla Mungu hajawaarifu manabii wake kinachoendelea katika nchi, kwa sababu saa hizi kunaweza tokea hata wakati mwingine kute kuna mafuriko yanatokea ama mauaji ya watu yatokea, lakini swali ni hili, manabii wako wapi? Waambie watu kitakachotokea katika nchi ya Kenya. Na tangu zamani ndio kwamba manabii ndio walikuwa nasema chochote kitakachotokea, chochote ambacho kimepangwa hata juu ya wafalme. Walikuwa wanaambia mfalme usiende njia hii, maana Mungu hataki uende njia hii. So manabii wamekuwa tangu kitambo. Na saizi mimi huwa natoa unabii wangu vile ambavyo Mungu ameniwezesha. Na tangia kitambo nimetoa unabii, tangia hata wakati wa Shakahola nilitoa unabii na nikawaambia kwamba makanisa yatafungwa. Na nikawaambia kwamba kuna watu watapatikana wameuawa na atakayekuwa amesimamia yale mauaji atakuwa ni kiongozi wa dini. Na imekuweko hivyo tangu utakaye na ambaye unanifuatilia tangu ujadi, tangu kitambo nimekuwa nikitoa unabii wangu kuhusu mambo yote kabla yajatokea katika nchi ya Kenya. Na yametokea mpaka sasa. Na nikasema pia kutakuwa na kikundi cha vijana kitakachoinuka na kitatetemesha nchi mzima, na kiliinuka kama Gen Z na wakaingia mpaka kwa bunge. So na kwa sasa napoongelea sasa tunaongelea habari swala la ODM na chama cha ODM. Sasa chama cha ODM mtaelewa kwamba kuna hii team Linda Ground ambao ni ya watu baadhi ya watu tu wachache ambao wanataka kuungana na serikali, ambao waliungana na serikali ambao walikuwa wameingia katika broad based wakati ambapo Raila aliingia katika broad based. Nao wakabaki mahali pale kwa sababu tayari walikuwa wameshapatiwa nyadhifa. Utakuta pale labda watu kama Opiyo Wandayi na waziri huyu wa fedha, sijui tunamuita nani jina lake. Kuna wale ambao walikuwa wameshaingia kwenye serikali saizi na kuna wale ambao baba aliwawacha mahali pale. So alipowacha mahali pale na wakasema tutakaa hapa ambapo baba alituacha. Lakini mimi huwa naambia watu kwamba baba alipokufa alikufa na kitu kinaitwa maagano, wakati maagano yake na chama yalikufia hapo. Wakati baba alipokufa, Raila alipokufa, nafikiri broad based ilikuwa ndio mwisho wa broad based. So hii broad based ambayo nazungumza sasa haipo pasipo baba. Ingekuwepo wakati Raila alikuwa pale, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwongozo, yeye ndiye alikuwa anapatia watu njia tupite mahali pale. Juu wenye wamebaki hapa wote, wenye wamebaki kwa broad based, nambari kubwa ni vipofu ambao hawaelewi tunaelekea wapi. Ni watu ambao wanamfuata tu Ruto kama vipofu, hawajui tunaelekea wapi, hawajui tumetoka wapi na tumetoka na tunaelekea wapi. Kwa sababu aliyekuwa na maono ya broad based alikuwa ni Raila Odinga. Na alipoondoka mambo ya broad based yalifikia mahali pale. Kwa hivyo wale ambao wamebaki pale tu ni vipofu ambao hawaelewi tutaelekea wapi. So yoyote mtu aliyejua kwamba broad based ilifika mwisho wakati baba alipoondoka ni Sifuna, Babu Owino, Orengo, kuna hii mtu anaitwa Caleb Amisi, Osotsi, Na huyu Anyang' Nyong'o. Hao ndio walielewa kwamba broad based iliisha wakati baba alikufa. So na hao wakaamua sasa wa form alliance inaitwa Linda Mwananchi. So hiyo ndio inaitwa the real ODM, kwa sababu ODM ile baba aliacha ilikufa. Ile baba aliacha haipo sasa. Ile aliacha kwa broad based haipo. Ambaye ipo ni hii ambao wanaelewa kwamba baba alipoondoka broad based iliisha. So watu ambao sasa wana mwelekeo wa ODM na watapatia watu mwelekeo na vile kutakavyo kuwepo na watakaopatia watu mwongozo kuhusu ODM ni chama cha Linda Mwananchi. Na nitawaambia kwa nini. Chama cha Linda Mwananchi sasa watu wanaona tu pale ni ODM, lakini sio ODM, ni chama cha Gen Z. Labda nifungue watu macho. ODM Linda Mwananchi ni chama cha Gen Z. Na watu labda hawajui, lakini leo nitawaambia kwamba Linda Mwananchi ni chama cha Gen Z. Na wakati huu uongozi uko mikononi mwa Gen Z. Na elewa kwamba walioingiza Rais Ruto katika uongozi walikuwa ni Gen Z. Labda watu waelewi, lakini nitafungua watu macho. Walioingiza Rais Ruto katika uongozi walikuwa ni Gen Z. Na hao vijana walimuingiza mahali pale wakitarajia kwamba awafanyie kazi, wakitarajia labda awaongoze, lakini walipofika mahali pale rais aliwasahau. Akasahau wale waliomweka katika uongozi. Sasa hao ndio wako nyuma ya Sifuna. Watu wanaona tu Sifuna mahali pale, lakini Sifuna ni kiongozi wa Gen Z. Sifuna ndiye rais wa Gen Z. So Gen Z kwa sasa anayewaongoza ni Mr. Sifuna. So Sifuna ni chama cha Gen Z. So kama hauelewi, Sifuna ndiyo chama cha Gen Z. Na wale vijana wako na nguvu. Wale ni vijana hata ukiwatupia gazi wanazima. Ukiwatupia tear gas wanazima. Lakini mtu kama Oburu Odinga, ukirushia hata Oburu Odinga tear gas ni kama kuua Oburu Odinga. Kwa sababu Oburu Odinga hawezi kuvumilia tear gas. Na yeyote, hata polisi yote mwenye anatuma kwa nini tear gas atutupia Oburu Odinga tear gas ni kama kuua Oburu Odinga. Oburu Odinga hana nguvu hata ya kupigana na tear gas. Kwa hivyo chama saizi ambacho kimetoka kwa ODM na ambacho sasa kinapatia watu wa ODM mwelekeo ni chama cha Linda Mwananchi. Na niwaambie chama cha Linda Mwananchi ni chama cha Gen Z. So watu wanauliza Gen Z hii iliisha? Gen Z haikuisha. Gen Z sasa imeamuka katika mwamko mwingine, wanaongozwa na mtu anaitwa Sifuna, Edwin Sifuna na Babu Owino na Caleb Osotsi na Caleb Amisi na mtu anaitwa Osotsi. Hao ndio viongozi ambao wanaongoza Gen Z kwa sasa.
Ya, tumeona hapo jana Oburu ameambia Sifuna atamlaani.
Katika Biblia kuna laana ambayo ina sababu. Laana ambayo tu imekubalika katika Biblia ni laana ya kumdharau mzazi wako na kumtusi mzazi wako. Hakuna laana ambayo inaweza shika mtoto ya kwamba mtoto ameamua mwelekeo wake wa maisha umlaani kwa sababu ameamua mwelekeo wako wa maisha. Hiyo ni laana pasipo sababu, na Biblia hairuhusu laana kama hiyo, na wala laana kama hiyo haiwezi fanya kazi. So hiyo laana ya Oburu ni laana ambayo Biblia inasema kwamba laana pasipokuwa sababu, laana ambayo haina sababu. Kwa hivyo laana kama hiyo haiwezi mshika mtu anaitwa Sifuna kwa sababu ni laana ambayo haina sababu.
Na pia tulimsikia Oburu akisema kwamba hata Raila mwenyewe alikuwa amemkataa Sifuna. Hatuna uhakika, hatujui hayo maneno aliyetoa wapi, lakini aliyasema kwamba Raila alikuwa amemkataa Sifuna.
Alikuwa amekataza nani?
Amemkataa Sifuna.
Kuna kitu ambacho nitawaambia kitu kimoja.
Maandiko yanasema siku za mwisho wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Hakika mambo mengi ya Oburu anaoongea, I'm sure ni ndoto anazoota usiku. Na mzee anapoota ndoto atasema zile ndoto ambazo ameota usiku, kwa sababu watu ambao wana macho na masikio walisikia Raila akisema anachonena Sifuna ni mimi nimenena. Na tulisikia Raila kwa mdomo wake, anachonena Sifuna ni Raila amenena. Kwa hivyo unapokuta kwamba Sifuna alikuwa na baraka za Raila. Hivyo Oburu Odinga yuko tu pale kama mzee ambaye anaota ndoto, mzee ambaye hana maono yoyote kwa sababu ya nchi na kwa chama. Na tunapomueleza habari ya Oburu Odinga ni nani, Oburu Odinga alikuwa amepanda kwenye mgongo wa Raila. Oburu Odinga hakuna wakati alipita pasipo Raila, support ya Raila. Katika ubunge Raila ndiye alikuwa anasema chagueni Oburu. Na hata kungetokea mtu mwingine alikuwa analazimisha Oburu kuwa mbunge. Na tumeona Oburu ameishi kuwa nominated MP kwa mihula kadha wa kadha. Na alikuwa nominated kwa sababu nani aliyemnominate? Ni Raila Odinga. Kwa hivyo Oburu hajui hata siasa. Oburu hata si mwanasiasa. Oburu alikuwa anabeba kwa mgongo, alikuwa anabebwa na mgongo wa Raila. Na sasa na Raila alipoondoka, Oburu alibaki kama yatima. Na mtoto ambaye anabaki kama yatima ni mtoto wa mtu yeyote. Na sasa ameona kwamba amebaki kama mtoto wa nini? Wa Ruto. Sasa Oburu amebaki pale kama mtoto wa Ruto, dhidi ya kwamba Ruto ana umri mdogo kumshinda, lakini Oburu amebaki pale kama mtoto yatima ambaye sasa anahitaji kubebwa na mgongo wa nani? Wa Ruto mahali pale. Na hapo ndipo anapotezea maono na amepoteza mwelekeo katika chama cha ODM. Kwa hivyo Oburu mambo ya siasa hayako kwake na yapo mikononi mwake, na ni mtu ambaye si mwanasiasa.
Kwa maoni yako, Sifuna anafaa kuwania kiti kipi?
Nimewaambia rais wa Gen Z ni Sifuna. Rais wa Gen Z kwa sasa ni Sifuna. Kwa hivyo msiulize kwamba atawania kiti cha namna gani. Lakini mtu ambaye Gen Z wanatarajia kwamba awe rais wao ni Sifuna. Yes.
Unamaanisha kwamba Sifuna anaweza muondoa Rais William Ruto mamlakani?
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kuna watu tu wanaweza muangalia Sifuna kwa sasa na wajue tu kwamba ni Sifuna, lakini Mungu akitia muhuri, Sifuna atakuwa rais wa Kenya. Yes.
Na Babu Owino?
Babu Owino ni msemaji wa Wajaluo kwa sasa. Wajaluo msemaji alikuwa Raila. Na Raila alipoondoka, msemaji anayekuja kuwa saizi atakuwa ni Raila, ni Babu Owino. Ndiye atakuwa anapatia Wajaluo mwelekeo ni wapi tutafuata. Yeye ndiye atakuwa msemaji wa Wajaluo.
Alright, asante sana kwa muda wako. Asante mtazamaji, hii ni Jalango TV. Mimi naitwa Edimax.